Nenda katika makanisa alafu niambie, nenda katika makanisa ya ulokole niambie, walio wengi ni wanawake au wanaume? Ni wanawake. Ni rahisi sana kumpata mwanamke kumhubiria Injili. Hata Mungu anasema wanawake wanaohubiri Injili ni jeshi kubwa. Ni rahisi sana ukitaka kujaza kanisa, ni rahisi kujaza kanisa kwa njia ya wanawake, sio wanaume. Sasa mchakato ni huu kwamba Mungu anachukua wanawake, anawafundisha, anawatuma kwenye ndoa kusudi kwa njia ya matunda wanayozaa wapate kuwatiisha hao wanaume, kwa sababu watasikilizwa. Watasikilizwa. Wakisikilizwa wanakuwa na nguvu katika huyo mwanaume. Maana yake kwa njia ya matunda unafanya fedha ya mwanaume itumike kwa ajili ya Mungu unayemtumikia.